Yes, bwana, nakusogezea story kubwa ambayo inatamba sasa hivi ambayo ime make headlines kwenye blogs kibao sana za burudani hapa Afrika na duniani kote kumhusu Burna Boy. Burna Boy amefanya nini? Karibu hapa, na kabla ya kuanza ni kusihi wewe ambaye hujasubscribe bado, gusa maneno mekundu uende kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utakuwa umejiweka kwenye nafasi ya kupata mastori kama haya na hautopitwa na chochote. So tukienda straight to the point ni kuhusiana na story ambayo inamhusu Burna Boy, African Giant huyu ambaye ameendelea kufanya poa katika game ya muziki na of course ameendelea kufanya poa kinoma noma hapa pande za States, na hii ni kutokea Afrika, jambo ambalo limekuwa nadra sana kufanyika, lakini yeye amefanikiwa kulifanya hilo, na of course ameendelea kuipeperusha bendera ya Afrika kileleni kabisa, kutokana na kwamba sasa hivi katika wasanii ambao wanafanya poa duniani basi Burna Boy huwezi ukamwacha. So story inayomhusu Burna Boy ni kama ifuatavyo, au sio? Imesikika story ambayo inamhusu Burna Boy pamoja na issue yake ya yeye kwenda kuperform Dubai, jambo ambalo limeleta hisia za watu tofauti tofauti juu ya kile ambacho kimetokea. So story ni hii, au sio? Kwa mujibu wa blog maarufu inayoitwa Daily Loud, imeripoti kwamba Burna Boy ame turn down ama ameikataa show ambayo ilibidi aende akalipwe dola milioni 5, na hizi dola milioni 5 Burna Boy ambazo ilikuwa analipwa kibongo bongo, ikiziconvert hizi pesa ni sawasawa na bilioni 10 na zaidi ambazo Burna Boy amezikataa kutokana na kwamba wameshindwa kufuata yale matakwa ambayo yeye alikuwa anayataka, ambalo tukienda straight to the point ni matumizi ya kilevi cha marijuana, au sio? Nadhani nikizungumza marijuana nadhani tunaelewana. Yes, so ipo hivi, Burna Boy alikuwa ameitiwa show Dubai, au sio? Aende akaperform kama ambavyo tumeona wasanii wengi wakienda kuperform mitaa ya Dubai kwa matajiri, mashehe na vitu vingine kama hivi ambavyo it's all about kutoa burudani kwa watu na kuenjoy pamoja. So Burna Boy alikuwa amepewa hili deal ambalo ilibidi alipe dola milioni 5 ili kwenda kuperform katika hiyo shughuli ambayo alikuwa ameitiwa huko. So katika moja ya vitu ambavyo Burna Boy alikuwa ameviona katika huo mkataba, kwa sababu wenzetu kidogo wanafanya mambo professional, au sio? Ambapo katika kupeana contract kama hizi ni lazima watu wasainishane kwamba hii ndio contract yetu, basi show utapiga na vitu vingine kama hivyo. Matakwa ya msanii yanakuwepo hapo, nataka let's say labda nataka gari kiasi fulani, nataka nilipe kiasi fulani kwa ajili ya hivi, nataka mwalipo watu wangu na kuja na watu hawa na hawa na hawa, hivyo vitu kama hivyo. So katika moja ya kipengele ambacho Burna Boy alikuwa amekiomba ni yeye kupewa ruhusa maalum, au sio, ya kuvuta ama kusmoke weed, au sio, akiwa ndani ya Dubai kipindi chote ambacho kuwepo hapo mpaka atakapoondoka baada ya kumaliza show yake. Lakini imekuja vibaya baada ya Burna Boy akukataliwa kwamba kipengele hicho ambacho anakitaka kwamba apewe ruhusa ya kusmoke weed imekataliwa na haijakubaliwa kutokana na kwamba ile sehemu watu wale hawaruhusu matumizi ya vilevi vya aina hiyo na ni marufuku kabisa kutana kitu kama hicho kwa sababu ni part ya madawa ya kulevya. So Burna Boy bwana ikabidi tu a turn down show hiyo ambayo alikuwa anaenda kulipwa takriban bilioni zaidi ya 10 za Kitanzania, ambazo angeenda kutengeneza mpunga huo mrefu sana kutokana na performance ambayo angefanya hapo, lakini kutokana na msimamo wake mkali wa kwamba anahitaji kuvuta bangi muda wote, then show hiyo imekufa na Burna Boy hato perform katika hilo tukio kwa sababu ameshakataa na mkataba huo umevunjwa rasmi. I say. Hii tunaona ni effect ya misimamo pamoja na addiction ambazo zinapelekea wasanii kukataa vitu kibao ambavyo wanakuwa kukataa shows ambazo zinawapa mpunga mrefu kama huu, kutokana tu na zile addiction zao ambazo wako nazo pamoja na misimamo yao. So for instance hii hapa ambayo tunaiona hapa, Burna Boy alikuwa katika harakati za kuendelea na kuweka mipango sawa kwa ajili ya hii I Told Them album tour, album yake latest kabisa ambayo ameachia miezi michache iliyopita, album ambayo inafanya poa sasa hivi. Alikuwa anaendelea na tour za hapa na pale, na hichi kimeo kimekuja katikati ya hiyo safari yake, so ilibidi aende akaskip chap akapiga hizi bilioni 10 za Kitanzania, then aendelee kumove forward, lakini kutokana na kwamba hajaruhusiwa kuvuta bangi, yeye bwana ameona isiwe kesi na hiyo show ameikataa. So ni misokoto kadhaa ya bangi ambayo Burna Boy ilibidi tu aipige chini aende akachukue huu mpunga wa bilioni 10, lakini ndio hivyo tena ameupiga chini. That's Burna Boy bwana, sio huyo ndo udogo mwenyewe ambaye anaendelea kutushangaza juu ya vitu ambavyo anavifanya. Je, wewe unahisi nini? Drop comment yako chini, usahau kulike na comment. Mimi ni Southboy na kusogezea haya mastori kupitia The Highlands Creation East Africa. Karibu.